Haya, tuendelee. Lusungu tayari yuko hapa, tuangazie kama inawezekana kwa wakati huu kumaliza vita inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine baada ya matamshi ya Rais Trump kwamba Ukraine imekuwa ikitumia fedha vibaya ambayo imekuwa ikipokea kutoka Marekani, lakini pia Ukraine iliingia kwenye vita hiyo bila sababu za msingi, lakini pia Ukraine inaongozwa na rais ambaye hastahili kuwepo hapo. Maanake ni kwamba ulitakiwa ufanyike uchaguzi ili kupata rais mpya. Hebu tuangalie yote haya. Sasa hivi Rais Zelensky yuko katika hali gani? Maanake ni kwamba mambo yanakuwa magumu upande wake, sio?
Mambo yanakuwa magumu sana upande wake kwa sababu kwanza anapoteza uhalali kwa maana legitimacy, kwa sababu muda wake wa kukaa umeisha. Lakini hiyo sio agenda kubwa sana. Agenda kubwa ni kwamba yuko katika mazingira ambayo amani inabidi itafutwe. Sasa kwa gharama gani? Nadhani ndio mjadala ambao uko hapa. Wote wanataka amani, na mjadala mkubwa Kiev, ripoti zote nasema watu wanataka amani, lakini kwa gharama gani? Kwa sababu ieleweke, kuna proposal nyingi zimetoka, lakini kuna baadhi ya mazingira yanaonyesha kwamba Ukraine inaweza ikapata amani, ila kuna vitu ambavyo Ukraine ilikuwa inataka haitopata, ikiwemo wanachama wa NATO, ikiwemo baadhi ya mapendekezo ya Trump ya kusema kwamba fedha ambazo walipelekewa itabidi wazilipe kwa madini yao na kadhalika. Kwa hiyo unakuta ni mazingira ambayo Ukraine analazimika kuitaka amani, lakini inaweza ikamgharimu kwa maana kwamba vile ambavyo alivipigania akavikosa, na nadhani ndio kitu ambacho bado kinaumiza kichwa, ni kwa kiasi gani tunaweza tukawapa anachokitaka. Lakini ieleweke pia kuna mazingira ambayo vitu ambavyo Ukraine alikuwa anavitaka Urusi alikuwa yuko tayari kuvikubali, ikiwemo wanachama wa NATO ambao kwa Urusi ni mstari mwekundu kuvuka. Lakini pia tumeona viongozi wa Ulaya wakijaribu kuonyesha bado wanaisupport Ukraine, lakini wakati mgumu zaidi ni kwamba Marekani haionyeshi kama inamsupport Ukraine kama ilivyokuwa mwanzo, na ndio maana hata katika resolution iliyopita juzi Umoja wa Mataifa Marekani haijapiga kura, kwa maana haijakubali lile pendekezo ambalo lilitolewa na nchi za Ulaya la kulalamikia ule ubabe waliofanya Urusi kwenye nchi ya Ukraine. Marekani haikukubaliana na lile pendekezo. Kwa hiyo unaweza kuona kwa kiasi gani ambavyo Marekani imebadili mlengo, na katika nchi ambazo zikukubali lile pendekezo ikiwemo Korea Kaskazini, ikiwemo Urusi yenyewe, Sudani, Belarus, na zote hizo ni nchi ambazo magharibi wanaziangalia kama ni nchi ambazo pengine ni za kidikteta na kadhalika. Kwa hiyo sasa Marekani naye amepiga kura katika mlengo huo huo kwenye mapendekezo ambayo ametoka. Kwa hiyo kwake Ukraine ni mazingira magumu sana, lakini juhudi zinafanyika na tumeona hata jana Rais Macron akikutana na Trump. Kwa hiyo unaona katika mazingira kama hayo Ulaya anaweza akaendelea kusupport, lakini bado hatuna uhakika kama Marekani ataendelea kusupport kama ambavyo amekuwa akisupport huko nyuma.
Kwa Ukraine bado imekuwa na kiu ya kujiunga na NATO. Kwa vyovyote vile unaona hili kutokea kwa sababu amekubali baadhi ya vitu, wakikubaliana yeye yuko tayari, ikiwemo pia kuondoka ama kutoka katika nafasi yake ya urais.
Lazima niwe mwazi katika kitu ambacho nadhani kitakuwa kigumu ni Ukraine kujiunga NATO. Na Trump alisema pia siku kadhaa zilizopita kwamba issue ya NATO haipo mezani. Kwa hiyo nazidi kuona ugumu kwa sababu hicho ndo kitu ambacho kimsingi kiliwafanya Urusi wapigane, ama ni moja ya sababu za ziada zilizofanya Urusi wapigane. Kwa hiyo kama utasema Ukraine ajiunge NATO, maana yake kuna uwezekano ukawa hujatatua tatizo. Kwa hiyo nadhani hilo kwangu mimi naliona ni jambo ambalo ni gumu sana. Kitu ambacho kinawezekana ni kwamba wakahakikisha usalama wa Ukraine baada ya vita. Kwa maana sasa vita ikishaisha tunahakikisha inakuwa salama kiasi gani. Ndio maana tumeona kuna mazungumzo ya kupeleka hizi tunasema vikosi vya kulinda amani, peacekeeping troops, ziende Ukraine, lakini pia pamoja na kuhakikisha kwamba sasa baada ya vita kuisha hamtapata madhara yote ya kuvamia, kwa sababu miaka ya nyuma pia kulikuwa kuna makubaliano ya Minsk Agreement, Minsk One Agreement, ambao kimsingi yalikuwa aina hiyo hiyo, lakini hayakuhakikisha usalama wa Ukraine baada ya pale, na Ukraine alishapoteza jimbo la Crimea mwaka 2014, lakini kama hivyo wamevamiwa mara ya pili. Kwa hiyo nadhani moja ya vitu ambavyo Ukraine anavitaka sana pamoja na yote ni kuhakikisha usalama wake baada ya vita, na ndo sababu kimsingi ya maana ya kusema kwa nini anataka ajiunge NATO, kuhakikisha kwamba yeye yuko salama kiasi gani. Lakini nadhani kutokana na majadiliano ambayo anaenda, kuna uwezekano mkubwa hiyo vita ikaisha, lakini lazima nikiri kwamba ni jambo gumu kwa sababu kila upande wanataka jambo ambalo upande mwingine pia hutaki. Kwa hiyo lazima wakutane katikati. Sasa ni kwa kiasi gani Marekani anaweza akabendi upande mmoja, nadhani hilo ndo ambalo linaweza likaamua hatima ya mzozo huu.
Sasa na kinachoendelea tunaweza kumpa moja kwa moja ushindi Rais Putin.
Somehow win kwa sababu amefanikiwa kuiweka Marekani katika mazingira ambayo tuseme mengi yanampa ushindi yeye, ikiwa na maana kwamba Ieleweke, Trump amesema pia huko nyuma, kwa sababu waandishi walimuuliza kwamba je, tutarajie kuona Ukraine ambayo itakuwa na maeneo kama ilivyokuwa mwanzo nyuma ya 2014? Akasema kuhusu hilo hana uhakika na halioni kama lipo kwenye meza, akiwa na maana ya kwamba 2014 walipoteza jimbo la kusini la Crimea kutoka kwa Urusi. Kwa moja ya maswali alikuwa tuna move vipi baada ya hapa? Je, tunatarajia kuona Ukraine akirudishiwa maeneo kama Crimea? Naye akaliweka nje ya meza. Sasa yale ndo mambo ambayo Putin kwake anakuwa ni ushindi, kwa sababu kimsingi Ukraine alipoteza eneo lile, lakini hata kwenye majadiliano hayo inaonekana kama hawezi kulipata eneo lile. Lakini kumekuwa na mazungumzo na Ukraine walitoa maoni kwamba baadhi ya maeneo ambayo yeye ameyashikilia, kwa sababu kwenye mji wa Kursk ambao ni huko Urusi, Ukraine bado ameshikilia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kuna mapendekezo kwamba waachie mji wa Kursk afu nao warudishiwe baadhi ya sehemu ambazo Urusi walishika. Lakini Urusi pia kupitia msemaji wake msaidizi wakasema hilo dili ni impossible, yani haliwezekani. Kwa kila ukiangalia mazingira unazidi kuona kama Ukraine anakuwa kwenye back foot na Urusi kwa kiasi kubwa anafaidika, kwa sababu kama atafanikiwa Ukraine asiingie NATO, akifanikiwa kuto kurudisha maeneo, manake maeneo yale ya zamani ya kabla 2014 kurudi vile vile, manake kwa kiasi kubwa kwake inakuwa ni ushindi mkubwa. Lakini pia ieleweke kwamba kwa sasa Putin amerudi kwenye mazingira ambayo hata anaweza akajadiliana kwenye meza, kwa sababu huko nyuma alikuwa ni kwa kizungu anamuita pariah, yani unakuwa umetengwa na jumuiya ya kimataifa, kutengwa unaitwa pariah, yani watu wanakuwa wamekuweka kando. Lakini saizi angalau kuna nchi kubwa kama Marekani inaweza hata ikafanya mazungumzo naye, na ndio maana tumeona wamekutana juzi Riyadh, wamezungumza na baadhi ya viongozi wa Urusi, Rubio alikuwepo, lakini kwa bahati mbaya Ukraine hakuwepo, na ndio hapo Ulaya walipo panic kuona kwamba mjadala unaendaje bila Ukraine na tutapataje mwafaka kama Ukraine haihusiki, na juhudi zinaendelea.
Huu ukaribu wa Urusi na Marekani kwa wakati huu ama ukaribu wa Rais Putin na Rais Trump unamaanisha nini?
Kwanza unamaanisha hatima ya Ukraine iko katika mazingira tofauti kidogo, kwa sababu vita kuisha sio swala, inaweza ikaisha, lakini katika mazingira gani? Kwa hiyo kwangu mimi nadhani inaamua hatima ya Ukraine, wana uwezekano mkubwa wakaa kwenye nafasi ya kupoteza, kwa sababu baadhi ya vitu ambavyo wanavitaka inawezekana visifanikiwe sana, licha ya kwamba kuna dalili zipo, pamoja na kwamba Trump analalia upande wa Putin, lakini anampa nafasi na Zelensky, na hata jana akiwa na Macron amemwambia press kwamba Zelensky atakuwepo ndani ya wiki hii ama wiki ijayo anaweza akaenda White House na watajadili mambo mengi ikiwemo dili lile alilolieleza mwanzo la kupata madini kwa ajili ya fedha walizotoa. Nadhani kuna marekebisho wamefanya kwa sababu draft ya kwanza ilitumwa na Ukraine walikataa, walisema ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu deni ni kubwa na kadhalika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinachanganya, lakini kimsingi urafiki wa Putin na Trump unaweza kuwa ni sababu, lakini unatengeneza mazingira ambayo ni magumu kwa Ukraine kwa sababu muda wote majadiliano yakifanyika anaonekana kama yeye yupo kwenye nafasi ya kupoteza zaidi kuliko kushinda.
Kwa nini Marekani anaidai Ukraine fedha ambazo aliwapa kwa ajili ya vita na vita yenyewe haijaisha, na hivi sasa anayetaka madini ya Ukraine kwamba iwe fidia ya fedha zile ambazo walikuwa wanazitoa?
Swali zuri. Kwanza kumekuwa na confusion kubwa, na hata juzi nikiwa nasoma kwenye baadhi ya vyombo vya habari ni kwamba kuna mazingira zile fedha zilitoka kama grant, nikiwa na maana hizi fedha ambazo hulipi, unakuwa kama msaada wa bila malipo.
Ndio.
Lakini mazingira Trump ambayo ana view saizi ama anayatazama, anaona zile fedha kama mkopo. Kwa utata ndio umeanza hapo.
Lakini kwani zenyewe zilitolewa kwa masharti gani? Kama hazikutolewa kwa masharti kama mkopo, inakuwaje Trump azidai kama deni?
Kimsingi na hapo ndo tatizo lilipo. Na mara zote watu wamekuwa wakiona hata akiinflate ama akipandisha fedha ambazo zimepelekwa akidai ni karibia US dola bilioni 300, lakini ukweli unaonekana kama ni US dola bilioni 185.
Kwani hakukuwa na rekodi zinazoonyesha ni kiasi gani Ukraine amepokea kutoka Marekani?
Kumekuwa na rekodi, lakini as far as I'm concerned, kwenye press conference Donald Trump anaongea vitu vingi ambavyo lazima u fact check. Kwa hiyo limekuwa ni pungufu, lakini pia kwenye view ya kwamba walizipeleka kama msaada afu saizi ziwe kama mkopo, nadhani ni maoni ya utawala wa saizi wa Trump, kwa sababu ieleweke zilitoka muda wa Biden, lakini kimsingi zilitoka kama fedha za msaada na sio mkopo, na ndio maana hapo kunakuwa kuna shida. Kwa hiyo binafsi anaona kama tulipoteza pesa na tunabidi tupate compensation kwenye hizo pesa, pesa zetu haziwezi kwenda bure, na nadhani ndio kimekuwa kilio chake kwa muda mrefu, pamoja na sababu nyingi.
Kwa nini Ukraine sasa analazimika kuzilipa na analazimika hadi kutoa rasilimali yake ya madini kwa ajili ya kufidia fedha hizo?
Analazimika kwa sababu ndo way forward ambayo inamtaka afanye hivyo, kwa sababu kama atakuwa hajamridhisha Marekani, manake maongezi mbele atakuwa magumu. Lakini pia ieleweke kwamba pamoja na yote Ukraine anataka sana amani, na kama ni katika mazingira ya kutafuta amani, huyu mediator wa katikati ambaye ni Marekani, kama kuna vitu kama hivyo anavitaka, maana lazima avitimize ili maongezi yaende vizuri. Maanake kitendo cha kukataa kabisa kutokusaini deal lolote anazidi kumweka kwenye hatua ngumu, na katika kitu ambacho Ukraine anakitaka sana Anataka tunaita inclusion, anataka awe sehemu ya mjadala. Kwa hiyo unapoamua kutokulipa kitu kama hicho, maanake unaharibu uhusiano na Marekani kwa kiasi fulani. Tumeona anapata mwaliko White House, lakini ni kwa sababu tayari ameonyesha dalili ya kulalia kukubali dili hilo. Kwa kitendo cha kuto kulipa fedha hizo ama kuonyesha angalau kukubali dili hilo, manake anazidi kutengwa kwenye meza ya mazungumzo, na hiyo ni hofu ya Ukraine, ni hofu ya Ulaya kiujumla. Ndio maana muda wote wamekuwa wakijaribu kuhakikisha kwamba Ukraine inakuwa sehemu ya mjadala. Jana tumeona juzi tumeona viongozi wakiongea, kwa maana kwamba Zelensky na viongozi wa Ulaya. Tumeona pia kiongozi wa Ufaransa akienda Marekani, ni kujaribu kujenga mazingira kwamba Ulaya inahusishwa kwenye mazungumzo na kimsingi Ukraine inakuwa na nafasi kwenye mazungumzo. Kwa hiyo nadhani analazimika kulipa kwa sababu there's no way out huko mbele. Ili endelee kuwa mazungumzo salama, ni lazima awe na uhusiano pia mzuri na Marekani. Yeah.
Umezungumzia hapo kuhusiana na ziara ya Macron kule Washington Marekani, na anaonekana kuwa upande wa Putin katika hili. Nini ambacho ushawishi wake unaweza kuongeza hasa katika kutatua mzozo huu?
Basically Macron ameenda pale kama Ufaransa, lakini ameenda pale kama kuwakilisha Ulaya. Na kwa kiasi kubwa sana hata kwenye press jana kuna muda alimkosoa Trump na kadhalika, lakini kimsingi maoni ya Ufaransa kama nchi, kwa mfano kuna resolution ilitoka ya Marekani pale pale UN baada ya resolution ya Ulaya Marekani kuikataa, wakatoa ya kwao wenyewe walioitengeneza, na walivyoitoa ilionekana kama hahitaji aggression ya Urusi, yani hahitaji ule uvamizi wa Urusi au haimkemei Urusi, na nchi nyingi sana za Ulaya zilikataa, yani zilipinga ule tunaita mswada ama si nitumie neno gani, resolution ikataliwa. Lakini Ufaransa na Marekani wenyewe walifanya abstention tu, wali abstain, wakasema sisi hatuko baridi wala hatuko moto. Kwa hiyo kuna uhusiano huo wa Ufaransa na Marekani ambao hawataki kuharibu, lakini mazungumzo kimsingi ya Ulaya kama Ulaya yako katika mazingira ambayo wanatamani kuona Urusi anakemewa kwa vitendo vinavyofanya, na ndio maana mpaka sasa wanakuwa wanapishana na Donald Trump kwa sababu anaonekana kama yuko compassionate ama ana huruma ama hawakemei Urusi kama inavyotakiwa, na kuna muda mpaka anaenda mbali anasema kama Ukraine ndo sababu ya vurugu yote. Kwa hiyo nadhani hilo ndo ambalo limekuwa likiwatesa nchi za Ulaya. Kwa hiyo Macron pia alienda kama akiwakilisha Ufaransa na akiwakilisha pia Ulaya, kwa maana kwamba kujaribu kutetea Ukraine kwa kiasi fulani, lakini pia kujaribu kuwa realistic.
Lakini hili jambo analofanya Trump lina madhara gani kwa Marekani? Kwa sababu Marekani ndio wanatajwa kwamba ndio amekuwa godfather, amekuwa ni mtu ambaye amekuwa nyuma ya Ukraine, na hata jeuri ya Ukraine kuingia kwenye vita na Urusi imetoka kwa Marekani. Wakati huu njiani, baada ya kuona mambo yamekuwa magumu, ni kama anamtosa hivi, na ni kama kitendo hiki pia kinampa nguvu zaidi Ukraine, kinampa nguvu zaidi Urusi. Inaiweka Marekani katika picha gani hasa pia kuaminika na mataifa mengine katika ushirikiano kama huu?
Ya, ni kweli ni mazingira magumu sana, na kitendo cha yeye kuto kusupport kama ilivyokuwa mwanzo, maana yake moja inamlazimisha Ukraine kuingia kwenye dili la amani kivyovyote vile. Hilo ni moja. Lakini katika picha ya kimataifa nadhani kwa utawala wa Trump saizi hana muda sana na wala hawazi kuhusu Marekani kuwa policeman of the world ama kuwa na ile kitu tunaita kwa diplomasia hegemony, kwa maana kwamba kama utawala wa tuseme unapoongea Marekani maana yake ni kama utawala wa kidunia, nikiwa na maana kwamba ina uwezo wa kufanya maamuzi kwenye nchi nyingi na uhusiano wa nchi nyingi. Kwa nadhani anajiweka katika mazingira ambayo hajali sana kuhusu hilo na kwake aliko sehemu ya agenda. Kwanza ni sawa tu hata asipokuwa anazungumzia mambo ya kimataifa.
Sasa kwa ufupi sana tumalizie. Zelensky muda wake umeisha, uchaguzi unatakiwa ufanyike, lakini nchi iko kwenye vita. Sawa, tuseme uchaguzi unafanyika. Rais Trump anasema Zelensky ushawishi wake umepungua sana. Unadhani uchaguzi ukifanyika sasa hivi Zelensky anaweza kushinda kwa mtazamo wako?
Mimi naamini anaweza akashinda kwa sababu ushawishi unaozungumzia Trump basically anaongelea polls ambazo zinafanyika, yani ikiwa na maana zile takwimu ambazo zinatafutwa, ya kura za maoni exact, na huwa ni sample ndogo sana, ni sample ndogo, na ieleweke watu wamekimbia wengi nje ya Ukraine na kadhalika, lakini ili hilo lifanikiwe kushinda ama kutokushindwa, kama uchaguzi utafanyika baada ya kusaini dili la amani, inategemea Ukraine amepata nini kwenye dili.
Kura za maoni.
Kama atakuwa amepoteza sana kwenye dili afu ndo uchaguzi ukafanyika, basi atashindwa. Lakini kama atakuwa amepata kitu kikubwa kwenye dili, nadhani anaweza akashinda, kwa sababu imeonekana mara nyingi viongozi ambao wanakuwa vitani wamekuwa wakionekana kama wanapata umashuhuri zaidi, watu kama kina Winston Churchill Uingereza.
Sio kwamba alikuwa waziri mkuu tofauti sana, lakini alipitisha Uingereza kwenye vita ya pili ya dunia, lakini wapo viongozi wengine wazuri wengi walitokea Uingereza. Kwa hoja yangu ni kwamba mazingira kama vita na kadhalika unakuta yanasaidia sana viongozi kupata status ama hadhi ambayo haikuwepo. Kwa hiyo nadhani ushindi wa Zelensky ni kama uchaguzi utafanyika baada ya dili la amani na atakuwa amepoteza sana, basi nadhani wananchi watakosa imani, lakini kama atakuwa amepata cha kutosha watamwamini na anaweza akashinda. Nadhani poll sio kitu kikubwa, sample ni ndogo sana, Ukraine ni nchi kubwa.
Naam, tunakushukuru sana Lusungu. Ni Lusungu Mbofu huyo, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, tukizungumza naye kuhusiana na hali ilivyo hivi sasa kati ya Marekani pamoja na Ukraine. Sasa tukamilishe hivyo, tutakaporejea tutakukutanisha na mwalimu Mtanzania ambaye amekuwa akitikisa, amekuwa miongoni mwa walimu wachache barani Afrika, walimu wachache duniani ambao wamekuwa wakiwania tuzo za walimu ambao wanafanya vizuri. Atazungumza naye akiwa jijini Mwanza muda mfupi ujao.